Mwisho nataka nimalizie na maneno yafuatayo. Katika Uislamu leo vijana wengi na wazee wao wa zama hizi wamepatwa na mtihani wa kusoma soma na kuwafuatilia watu wengi kwenye mitandao. Amsikiliza huyu, mara amsikiliza yule, mara tayari kashatatizwa. Sisi na saa zetu kwanza, soma. Soma dini yako ufikie, sio lazima uwe shekhe mwana wa chuoni mkubwa. Ufikie kwenye kiwango ambacho huwezi kudanganywa kirahisi. Yani huwezi kudanganyika. Sio kwamba mtu mjinga tukaja kaandika na yeye akutatiza. La. Kuna watu wadanganywa kwenye swala zao, wanadanganywa katika saumu zao, wanadanganywa katika akida zao, hawajui kwa sababu mtu akasema neno, sasa hii vipi hapa, tayari kashatatizika. Watakiwa usome kiasi ambacho hudanganyiki kirahisi na watu wajinga wajinga. Kweli kuna mambo ya kutatiza yako ndani huko ya kielimu utakutana nayo, lakini ukishakuwa na misingi yako imara na madhubuti, utajua umuulize nani, uulize vipi, au utarejea wapi, utaangalia nini. Kwa hiyo unaihami dini yako popote pale wewe ulipo. Haitakufanya kwamba usiwaulize wenye kujua, lakini haitakuruhusu kuwauliza wasiojua. Mnanielewa ninachosema? Wewe ukisoma ukifika kwenye kiwango fulani cha kawaida tu, kuna watu wengi ambao wanaonekana leo ni mashekhe, si mashekhe, hawajui kitu katika dini ya Allah, ni wajanja tu wa mjini. Sasa wewe ukishafika kwenye level yake ile, utajua kwamba nimuulize nani hapa, huyu si shekhe. Lakini ukiwa uko chini huko utawauliza wajinga kama wewe, bali wengine utakuwa umewazidi, wale ni werevu tu wa kuzungumza. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah hata inyakua elimu akaitoa pap, akainyakua kutoka kwenye nyoyo za waja, ikawa watu sasa hawajui tena. Mmelala asubuhi, mkiamka elimu haipo vifuani. La, lakini elimu itachukuliwa na itaondolewa kwa kufishwa wanawavyoni wenye kujua. Watu walikuwa wanaojua wapo, lakini kizazi kile kimedharau, hakikusoma. Kwa yule mjuzi wao kafa, elimu hakuna tena, wamebaki mazuzu matupu yatazamana hivi. Sasa nani awe ndio mufti wao? Wachagua mjinga aliye na afadhali kwao. Watu watawafanya viongozi wao kuwa ni wajinga, alafu watawauliza wale wajinga, ajua kabisa huyu ni mjinga, lakini asema sana huyu, amemzidi maarifa. Ataulizwa mjinga yule, naye atatoa fatwa pasi na ilmu, atapotea yeye mwenyewe na atawapoteza watu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, usome utoke katika level hiyo. Itakufahamisha na kujulisha kwamba wewe unatakiwa umuulize nani katika jambo la dini yako. Kwa nini? Kwa sababu la udhra li ahadi min dalalatin rakibaha hasibaha huda, hapana udhuru wa mtu yoyote aliyeingia katika upotevu akidhania kwamba huo ni uongofu. Hakuna udhuru. Wala fi huda tarakahu hasibahu dalala, wala hapana udhuru kwa mtu yoyote aliyeingia katika uongofu aliyouacha akidhania kwamba ni upotevu. Mimi nilijua salafi kitu kibaya hiki nikaacha. Hakuna udhuru huo. Kwa nini? Faqad buyinatil umur, mambo yashabainishwa, mambo yote yamewekwa wazi. Wa thabatatil hujja, na hujja zimethibiti. Wanqata'a al-udhru, na udhuru umeshakatika. Tumeelewana? Sasa nyinyi vijana mnaosoma ma university huko, mnaosoma wapi wapi wapi, na vijana wengine wa mtaani, hakuna udhuru wa wewe kutokujua haki. Kaa ujifunze dini yako, upate salama kwenye dini yako, uijue madhhabi ya salaf, kwani masahaba walikuwa wakiishi vipi na njia yao ni ipi, walikuwa wakitaamali vipi na watawala, kwa sababu masahaba wamepita katika vipindi tofauti na tabi'i na kadhalika, wameishi katika vipindi tofauti. Baadhi ya nyakati kumekuja watawala madhalim, wasusuavu, wao waliishi vipi? Dawa yetu inatufundisha sisi Na utaratibu wetu tunafundisha. Sisi tunaishi chini ya mtawala mkatili kabisa, mathalan dhalimu kabisa, au si Muislamu. Je, tukihamasishwa tufanye maandamano tutafanya? Usipofanya, wewe kibaraka. Dawa salafia imepita katika njia zote hizo na tuhuma nyingi tu, lakini hakuna njia hata moja iliyofanikiwa isipokuwa ile njia ya waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kuja mtu bwana jihadi bwana, masahaba walikuwa wakipigana jihadi, Uhud unaona ile Hunain, usikubali bwana. Wewe ukisoma utajua kwamba hii ni jihadi au si jihadi. Lazima bwana watu wampe bai'a Abu Bakar al-Baghdadi khalifa. Kila tunapozidi kuelewesha, nyinyi vibaraka, nyinyi mwatumwa na Muamerika. Hawa ulizeni leo Abu Bakar al-Baghdadi yuko wapi? Nani? Hayo fitna ya Usama bin Laden watu wamepita kwa tabu. Kila wanavyoelewesha watu hawaelewi. Baadaye kumbe bwana Usama bin Laden alikuwa ni kibaraka wa Marekani bwana. Wao ndio wajua leo sasa. Na wengine mpaka leo hawajui. Simenielewa? Wale ndio wanaume bwana, salafu wale. Hakuna kitu shekhi. Wewe ni mjinga tu. Kwa sababu hujajua dini yako. Hujaisoma dini yako. Hujajua haki ni ipi na batili ni ipi. Wewe ukidanganywa na hamasa tuna tayari ushamasika. Kwa nini mambo ya umeme umeyasomea vizuri kabisa na wayajua? Kwa nini umesomea maparachichi, umesomea mapapai, wayajua vizuri kabisa? Lakini jambo la kukuingiza katika aljanna na kukuepusha na nar, wewe ni mjinga, hujui. Kwa nini? Mimi nauliza nyinyi watu wanafunzi wa vyuo, kuna mambo mwayajua kabisa vizuri kabisa, mwakokotoa mahesabu vizuri kabisa, ili iweje? Ili upate kazi. Ushapata, alafu hatusemi kwamba muache masomo msisome, lakini nauliza hii dini yenu mmwachia nani? Mimi nawaambia hakuna kitu ambacho kinahitajiwa kutiliwa umakini kabisa kama dini. Usikubali kumwachia dini yako mtu mfukoni mwake. Isome dini yako kiasi ambacho waweza kuyatekeleza yale mambo ya wajibu juu yako. Swala yako una hakika nayo kama ilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyoiswali masahaba. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anawaambia, siku nyingine apanda juu ya mimbari anaswali, anawaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, hebu swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali hapa. Kwani singewacha kila mmoja akaswali peke yake tu anapojua yeye, Allahu akbar, yule kainama hivi, yule kainuka vile. Lakini kuna umuhimu wa wao kumtazama yeye ili waje wawasimulie watu wengine. Sisi tumemuona Mtume swalla salam akiswali hivi, mnaelewa? Wakayapokea yale na wao wakawafundisha watu, vizazi vikafundishana mpaka yamefika kwetu, yamo yamejaa, sisi hatutaki kuyajua. Alafu jidai wewe Muislamu. Muislamu wa vipi sasa? Uislamu uko mbele mbele yako hivi, lakini wewe huutaki, washabikia tu, kazi yako kushabikia tu kwenye mitandao, piga wa comment tu, wewe kazi yako ni hiyo tu, huna ujualo. Hii siyo dini ya sawasawa. Dini ya sawasawa ni kuwa na yakini katika misingi ya dini yako, kwenye itikadi yako, mtu akudanganyi, kwenye swala yako, kwenye saumu yako, kwenye zaka zako, zile arkanul islami al-khamsa, wewe huna wasiwasi. Katika arkanul imani sita, wewe huna wasiwasi juu yake. Yako wazi mambo, faqad buyinatil umur wa thabatat alhujja, kila kitu kimebainishwa Sheikh. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuyajua madhhabi ya salaf, na ndiyo haki, na hatuna udhuru juu ya hilo. Nasallallahu lana wa lakum alafiyata wassalama.